What a day, what a performance. Salamu zimefika Afrika, salamu zimefika duniani. Ndio Bayern mechi Dar es Salaam. Didier Gomes, Tactician master mbele ya uso wa Pitso Mosimane ameziweka dakika 90 kwenye himaya yake. Approach yake, sabu zake zimeonyesha ubora wake wa kusoma mpinzani na kuja na majibu kivipi. Game plan ya 4-2-3-1 na style of play tofauti na tulivyoizoea. Uwepo wa Dilunga kwenye mstari wa watu watatu wa juu alirejesha uhai kwa Tshabalala kwenye kuipa Simba balance nzuri ya kukaba na kushambulia. Pitso alianza na double striker kwenye makaratasi, lakini stream yake uwanjani ilikuwa 4-5-1 IA akishuka mstari wa kati. Lengo ni kuwapa Simba mpira kwenye zoni ya juu huku wao wakitega kwenye mid block defense team walifeli. Onyango alikuwa na siku bora kazini. Onyango alikuwa na siku bora kazini, alishinda vita za juu na chini kwa Bualva. Mipira yote ya pili ikawa inadondoka kwa Wawa aliyekuwa na pasi nzuri kwa Luangwa. Huduma ya mpira ikawa inapenya sana katikati kwenda kwenye zoni ya Al Ahly. Kama Chama angekuwa katika kiwango cha Miquissone, Simba ingewaadhibu sana. Benchi la ufundi la Simba, credit tena kwenye benchi la ufundi la Simba. Kwa nini? Al Ahly walicheza kwa tempo ya chini, lengo lilikuwa ni kuwatega Simba kwenye counter pindi wakiwa wana pressure ya kupandisha tempo ya mechi, lakini Simba walikwepa huo mtego, wakatulia na kusubiri nafasi. Usahihi wao wa pasi zilizofika ndio walivuruga sana Waarabu. Manula kwa dakika 90. Manula kwa dakika 90, Al Ahly walikuwa na shot on target moja tu, lakini ilihitaji mikono ya thamani ya Manula kuiokoa. Ile save ina maana kubwa kwenye safari ya Simba. Miquissone, what a player, mchezaji mkubwa katika mechi kubwa. Uwezo wake binafsi ulihitajika kuipa Simba ubale wa mbele Al Ahly. Bonge la bao. Bila shaka marefa wetu wamepata mafunzo. Bila shaka marefa wetu wamepata funzo zuri kutoka kwa mwamuzi Sido Alioum kutoka Cameroon. Alitulia, hana pressure, alifika haraka kwenye matukio, mtu sana yule. Muzamil katika siku kubwa amekuwa mchezaji mkubwa kimbinu, box to box, aliyempa uhuru Chama na Miquissone kutembea watakavyo. Mpira uliopotea alikuwa wa kwanza kufanya pressing.